Sasa leo tutajifunza somo zuri sana linalosema jinsi ya kuwa jasiri na kuondoa hofu hatua kwa hatua. Unajua, changamoto kubwa katika maisha yetu ya kila siku, watu wengi wanashindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu ya kuogopa, na vitu vingi vimeshindwa kufanikishwa hapa duniani kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza kwa nini hofu inatokea na jinsi gani ya kuizuia na kuchukua hatua ambazo zinaweza kuletea mafanikio katika maisha yako ya kila siku. Sasa mtu jasiri sio kwamba ni mtu asiye na hofu, bali ni mtu anayechukua hatua licha kuwa kuna hofu. Watu wengi hushindwa kusonga mbele kwenye maisha yao kwa sababu ya hofu: hofu ya kukataliwa, hofu ya kushindwa na hofu ya kuonekana dhaifu mbele za watu. Ukweli ni kwamba hofu ni sehemu ya asili ya binadamu, lakini haipaswi kuwa dereva wa maisha yako. Leo utajifunza jinsi ya kuisimamia na kuiondoa hofu na kujenga ujasiri hatua kwa hatua. Sasa kuna vitu vya msingi unatakiwa vifahamu. Mara nyingi tofauti kati ya mtu jasiri na mtu mwenye hofu ni kwenye kuchukua hatua. Mtu jasiri yeye anapokutana na changamoto, yeye anachukua hatua ya kudhibiti au ya kuitatua changamoto, lakini mtu mwenye hofu anapokutana na changamoto, yeye anaogopa. Wote hawa ni binadamu, lakini mtu jasiri yeye anachukua hatua, lakini mtu mwenye hofu yeye anaogopa kuchukua hatua. Lakini wote hawa ni binadamu wa kawaida, ila mmoja kaamua kufanya maamuzi ya kuchukua hatua, ila mwingine ameamua kuogopa. Sasa leo tutajifunza namna na wewe unaweza ukaamua kuchukua hatua na kujenga ujasiri na kuondokana na hofu. Sasa kabla hatujaangalia hatua za kujenga ujasiri na kuondoa hofu, ni vizuri kwanza uifahamu hofu ni nini. Hofu ni hisia inayotokana na akili pale unapohisi kuna hatari, hata kama hatari hiyo haipo kweli. Mara nyingi hofu haiji kwa sababu ya tukio lenyewe, bali ni tafsiri tunayoipa tukio hilo. Akili inapokuambia utashindwa, utakataliwa, utachekwa, mwili hupata mabadiliko kama mapigo ya moyo kwenda haraka, kutoka na jasho, pumzi kwenda kwa kasi na kupata wasiwasi. Haya yote huwa yanatokea baada ya hofu ya kuifikiria na sio ya uhalisia. Unajua hofu huwa ni hisia ambayo inatengenezwa pale ambapo unapohisi hatari. Mfano, umekutana labda na simba au huko unapita barabarani, ghafla gari likaja kwa kasi, lazima uogope ili ukimbie hiyo sehemu. Na kuna vitu viwili ambavyo vikitokea huwa mwili wako unapambana navyo, sasa unapata hofu, huwa aidha ukimbie au upambane. Hiyo ni asili ambayo binadamu tumeumbiwa, na hiyo imewekwa na Mungu ili kutulinda na mazingira ambayo ni hatari. Lakini sasa kuna vitu ambavyo sio hatari, lakini unakuta mtu anaviogopa. Na vinatokeaje? Kwa sababu kwenye akili yako umeshavitengenezea kwamba hivi vitu ni hatari. Mfano kuogopa kuongea mbele za watu, kuogopa kuongea na mtu ambaye unampenda sana. Kuna watu ambao ikiwa ni mara yako ya kwanza kuongea na mtu ambaye anampenda sana, huwa anakuta hadi anatetemeka, anaishiwa nguvu, mwili unakuwa hauna nguvu kabisa, mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi. Lakini ukiangalia hakuna sababu yoyote ambayo inayomfanya mpaka awe katika hali hiyo, lakini tu ni tafsiri ya akili kwamba imetengeneza kile kitu kwamba ni hatari. Sasa changamoto, akili yetu huwa haiwezi kutofautisha kitu cha uhalisia na kitu ambacho sio cha uhalisia. Yaani kwa mfano umekutana na simba, ni kawaida lazima uogope kwa sababu simba ni hatari kwako. Lakini kwa mfano umeenda kuongea mbele za watu, ile hofu ya kuogopa kuongea mbele za watu na hofu ya kumuona simba, vyote waga akili inashindwa kuvitofautisha, waga inavichukulia vyote kama hofu. Manake mapigo ya moyo yataenda kwa kasi, pumzi itatoka kwa haraka, lakini pia wasiwasi na muda mwingine utaanza kutoka na jasho. Sasa tatizo ni kwamba utapata athari kubwa, kwa sababu ulitakiwa uogope pale kwenye vitu ambavyo ni hatari kweli, ili ujilinde na mazingira ambayo ni hatari. Lakini sasa unaogopa kwenye vitu ambavyo sio hatari, ambapo ulitakiwa uchukue maamuzi na kutokuogopa na kuchukua hatua. Sasa hapo ndio tofauti kubwa kati ya jasiri na mtu mwenye hofu. Jasiri yeye huwa anachukua hatua ya kuangalia jambo hilo husika, lakini mtu mwenye hofu huwa anaogopa na hawezi kuchukua hatua. Kwa hiyo akili yetu isipofundishwa namna ya kutengeneza mambo yaendane na kile kitu ambacho unakiona, unaweza kujikuta unakuwa na hofu ya vitu ambavyo havina uhalisia. Mfano, mtu anaogopa kuongea mbele za watu au anaogopa kujaribu kitu kipya kwamba atashindwa, lakini ukiangalia hata kama akishindwa atakuwa amejifunza, lakini anaogopa kabisa hata kujaribu. Sasa hiyo ndio tunaenda kujifunza leo namna gani ya kuiondoa. Sasa sababu gani ambazo zinakufanya ukose ujasiri?
Watu wengi hukosa ujasiri kwa sababu ya uzoefu wa zamani uliowaumiza, malezi yaliyowajenga kuwa waoga, au maneno hasi walioambiwa mara kwa mara. Pia kujilinganisha maisha yao na watu wengine kunaua ujasiri taratibu. Kadri unavyoamini kuwa wewe ni mdogo au hauwezi, ndivyo hofu inavyozidi kupata nguvu. Sasa mara nyingi mtu anapokosa ujasiri, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumpelekea kuwa kwenye hali hiyo. Ya kwanza kabisa ni ule uzoefu wa zamani. Kama alishawahi kuumizwa labda kwenye mahusiano, anakuwa anaogopa tena kuingia kwenye mahusiano, au kama nyuma labda alienda sehemu akatapeliwa, kwa anakuwa anaogopa tena kujaribu labda biashara fulani. Kwa mfano, kuna dada mmoja nilimuona mtandaoni alikuwa anafanya biashara za simu hizi za iPhone. Mara yake ya kwanza alitapeliwa. Kwa hiyo obvious lazima atakuwa anaogopa tena kujaribu tena biashara, lakini yule dada alijifunza na akaendelea kufanya biashara. Nilipenda sana na nilikuwa nasoma historia yake mpaka sasa hivi anaendelea na biashara hiyo. Lakini huyo sasa tunasema huyo ni jasiri, lakini mwoga ataogopa kwamba asijaribu tena, kwa sababu kichwa chake au akili yake kimeshatengenezwa kwamba hichi kitu ni hatari. Lakini ukiangalia ni sehemu ya kujifunza, kwa sababu kuna vitu mpaka umeona umetapeliwa, kuna vitu ulivipuuza au kuwa hauna elimu nalo. Kwa hiyo ukishajua elimu yake huwezi tena kutapeliwa. Lakini pia malezi yaliyotujenga sisi kuwa waoga. Kuna malezi ambayo utotoni unakulia unaambiwa huwezi. Hasa sisi hapa Afrika unaambiwa wewe hesabu ni mzito au huwezi kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hayo yanakutengenezea kukosa ujasiri na kuwa muoga. Lakini maneno unayoambiwa na watu, unakuta watu wanakuambia wewe ni mzembe, wewe huwezi, huna uwezo wote, kipaji chako chochote hakipo, yani hauna chochote ambacho unaweza kufanya. Hayo pia yanaua ujasiri. Lakini pia changamoto nyingine ni kujilinganisha maisha yako na maisha ya wengine. Ngoja nikupe siri moja. Unapomuona mtu kafanikiwa, huwezi kujua kwamba mafanikio yake yalianzaje. Hem, tuchukulie mfano, mwenzako ameanza kutunza labda laki mbili mbili kuanzia mwezi wa kwanza. Wewe umekuja kukutana naye mwezi wa 12. Alafu wewe unataka ushindane naye. Yeye mwezi wa 12 tayari hapo ana almost kama 1,400,000. Wewe unataka uanze kushindana naye wakati huo mwezi wa 12, wakati yeye alianza mwezi wa kwanza. Hapo tunajifunza nini? Kwamba kila mtu ana maisha yake. Usijilinganishe na maisha yako. Anza pale ulipoanzia. Kwa sababu ukijilinganisha kufanana naye kwa wakati huo hutaweza. Yaani kwa mfano kama sasa hivi eti utamani kufanikiwa kama labda Cristiano Ronaldo, wakati alianza mchezo wa mpira kuanzia mtoto mdogo. Kwa anzia wewe pale ulipo na usijilinganishe na mtu mwingine, kwa sababu unapojilinganisha na mtu mwingine unajiona wewe ni dhaifu, huwezi, huna uwezo, na hiyo itakupelekea kukosa ujasiri. Jikubali wewe mwenyewe kwamba hata kwa hapa nilipo naweza nikafanya kitu, kwamba nikaanza taratibu na baadaye ukafanikiwa. Mfano kama huyu mwanzilishi wa KFC, watu wengi walifikiri kwamba mtu anapozeeka au watu wengi wanavyoamini kwamba mtu anapozeeka hawezi kufanikiwa, lakini yeye alikuja kufanikiwa akiwa mzee. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu, na unapojilinganisha na mtu utajikuta huwezi kufuatilia maisha yako binafsi na kuyajenga, utaanza kufuatilia maisha ya mtu na hivyo huwezi kufanikiwa kwenye jambo lako lolote. Sasa hebu tuangalie hatua ambazo zinaweza kukusaidia kujenga ujasiri na kuondoa hofu. Hatua ya kwanza ni kubali kuwa unaogopa. Hatua ya kwanza ya kuondoa hofu ni kubali kuwa hofu ipo. Kupambana na hofu kwa kuikana kunazidisha nguvu yake. Jiambie wazi kwamba ndio nina hofu, lakini hofu hii haitaniongoza. Kubali kuwa utaidhibiti. Unapoikubali hofu unaweka chini ya mamlaka yako badala ya kuwa juu yako. Sasa changamoto ni kuwa kuna watu wengi unakuta anaogopa kweli, lakini anakataa kwamba yeye haogopi. Tuchukue mfano kama mgonjwa ameenda kwa daktari, anaulizwa unaumwa nini? Anasema mimi sijui. Daktari hawezi kumsaidia kwa sababu hajui na yeye huyu mgonjwa anaumwa nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa natakiwa kwanza ukubali kwamba hofu ninayo, na lazima ujue hofu ni ya namna gani, kwamba ninasumbuliwa na hofu ya nini. Usipoikubali manake hutajua kwamba hiyo hofu ni ya kwako na hutajua namna ya kuitatua. Huwezi ukatatua kitu ambacho hujakiamini au hujakikubali kwamba kipo, na huwezi ukashughulikia kitu ambacho wewe mwenyewe hujakikubali kwamba hichi kitu mimi kinanisumbua. Kwa hiyo usikatae kwamba mimi sina, na wengi wanakataa kwamba mimi siogopi, lakini ukiangalia kwa undani kabisa hata yeye mwenyewe Akikaa peke yake akajiuliza, utakuta kabisa anasema kwamba mimi hili jambo huwa naliogopa. Sasa usipoweza kukubali kwamba hili jambo kweli naliogopa, utapata msaada, kwa sababu mtu yoyote anayekubali, hata kwa mfano mtu labda anapita asipokuambia naomba unisaidie, huwezi kumsaidia. Lazima akubali kwamba kweli nahitaji msaada. Lazima aseme kwamba nahitaji msaada, ndipo utaenda kumsaidia. Lakini tu akapita hajaomba msaada, kwanza na wewe binafsi utaogopa kwamba nikienda kumsaidia naweza kaona labda nimejilazimisha kwenda kumsaidia. Lakini anapoomba unaenda na nguvu kubwa, kwa sababu kakuomba. Kwa lazima ukubali kwamba hii hofu ipo, na ukikubali maana yake ni mwanzo kabisa wa kuanza kuijua na kuanza kuitawala hofu yako. Lakini elewa hofu yako inatoka wapi. Jiulize, ninaogopa kwa nini? Labda kukataliwa, kushindwa, aibu. Ukishajua chanzo cha hofu inakuwa rahisi kuikabili. Hofu nyingi hutokana na mawazo ya baadaye ambayo bado hayajatokea. Akili inapenda kutengeneza picha mbaya kuliko uhalisia. Sasa jiulize, hofu yako inatokea wapi? Mfano, kama unaogopa mbele za watu, unaogopa kuongea mbele za watu, jiulize, kwa nini naogopa? Inaweza kuwa labda unaogopa kukosea, unaogopa kushindwa, una aibu. Sasa ukishajua kwamba hofu yako chanzo chake ni aibu, maana yake utaanza kujifunza sasa kwamba kama una aibu kuongea mbele za watu wengi, unaanza kuongea na mtu mmoja mmoja. Sasa usipojua kwamba chanzo cha hofu yako ni nini, hautaweza kuishinda hofu yako, kwa sababu kila kitu kina chanzo chake. Ikubali kwanza kwamba kweli mimi na hofu, lakini jua chanzo chake, kwamba chanzo cha hili tatizo ni nini. Labda naogopa kushindwa, naogopa kuonekana kwamba mimi siwezi, au inaona aibu. Hivyo vitu ukishavikubali utajua namna gani sasa ya kuvitatua. Kwa issue nyingine ya msingi ni kukubali kwamba chanzo cha hofu yako ni kitu fulani na kukifanyia kazi. Na mara nyingi akili yetu huwa ina tabia ya kutengeneza picha ya yale mambo ambayo hata bado hayajatokea. Mfano, mtu anaogopa kwenda kuongea mbele za watu kwa sababu anaona kwamba atachekwa, lakini hata kabla hajachekwa yeye ameshaanza kuogopa. Lakini ukiangalia hata wao watu wenyewe hawajamcheka kweli, yani ndio kama sasa hivi anajiandaa kwenda kuongea, unakuta kichwani mwake anaogopa kwamba atachekwa, lakini hata hao watu wenyewe bado hawajamcheka. Sasa unaona kwamba akili yetu huwa ina tabia ya kutengeneza vitu ambavyo hata kabla havijatokea inakuaminisha kwamba limeshatokea, na hiyo inakuwa sio nzuri kabisa, kwa sababu inahafifisha uwezo wako binafsi. Kwa hiyo hatua ya pili ni kuelewa chanzo cha hofu yako, itakusaidia kujua namna gani ya kuidhibiti. Lakini hatua ya tatu, badilisha mazungumzo ya ndani. Kila hofu ina sauti. Sauti hiyo huongea kichwani mwako ikwambie utashindwa hata kabla hujajaribu. Badilisha sauti hiyo, badala ya kusema siwezi, sema nitajaribu. Badala ya kusema watanicheka, sema kuna watu watanielewa. Maneno unayojisemesha yana nguvu kubwa kuliko unavyodhani. Sasa kuwa kuna sauti ambayo waga inasikia kwenye akili yetu. Unaenda kujaribu kitu, inakwambia hutaweza. Unaenda kuomba kazi, unaambiwa wameomba watu wengi, wewe ni nani, hutapata. Kwa badilisha yale maneno. Badala ya kusema siwezi, sema nitajaribu. Hata kama ukishindwa, umejaribu na umejifunza kwamba nimefanya hapa hadi hapa, kuliko kusema kwamba mimi siwezi kabisa. Wengine wanaogopa kwamba watanicheka, lakini sio wote watakucheka, kuna watu watakuelewa. Mimi naamini kwamba hata unapoenda kupresent jambo lolote, sio watu wote watakudharau. Kuna watu watakuelewa, hata kama ni mmoja huyu, shukuru. Taratibu watakuja wawili, watatu. Baadhi hata wasanii wakubwa au waimba muziki walianza kwa kuchekwa na baadaye wakaja kuwa waigizaji au wasanii wakubwa. Kwa hiyo taratibu, badilisha yale mambo unayojisemesha ndani ya akili yako. Kama mimi ni dhaifu, sema kuna watu watathamini thamani yangu, labda mimi siwezi, sema nitajaribu. Kwa hiyo badilisha yale maneno ambayo unajizungumzisha wewe mwenyewe ndani kwa ndani, na haya waga yanakujaga automatic. Sasa unapoyasikia au unapoenda kufanya jambo, huwa ndio yanakuja kwamba hili jambo uliwezi, ni gumu, au hata watu wanaokuzunguka pia wanaweza kukuambia. Sana sana hapa nazungumzia yale maneno ambayo wewe mwenyewe unajiambia kwenye fikra yako. Kwa jitahidi unayabadilisha, badala ya kusema siwezi, sema nitajaribu. Lakini hatua ya nne, chukua hatua ndogo ndogo. Ujasiri hauji wa kusubiri wewe ujasiri wenyewe uje. Hujengwa kwa vitendo vidogo vidogo vinavyorudiwa. Usianze kwa jambo kubwa sana, anza kidogo. Kama unaogopa kuongea mbele za watu, anza kuongea na mtu mmoja. Kila hatua ndogo unaochukua inathibitisha kuwa akili yako inathibitisha kwamba ile jambo kuwa linawezekana.
Na inaonyesha kwamba hofu haikuwa kubwa kama vile ulivyokuwa nadhani. Sasa kitu cha msingi sana, umesha kubali kwamba hofu unayo, lakini pia ukabadilisha mazungumzo ya ndani ambayo unajisemesha mwenyewe, lakini pia ukaangalia na chanzo cha hofu yako. Lakini kitu kingine, chukua hatua ndogo ndogo. Usipokuwa unachukua hatua, huwezi ukaishinda hofu. Na mara nyingi wengi waga wanategemea kwamba ujasiri waga unakujaga tu automatic. Ujasiri ni kama misuli, vile unafanya mazoezi ndivyo na wenyewe unakuwa. Usisubiri mpaka ukapata ujasiri ule wa 100%. Anza kidogo kidogo. Kama unaogopa kuongea mbele za watu, anza kuongea na mtu mmoja. Kama unaogopa kwenda kuomba kazi moja kwa moja ile sehemu, jaribu hata kujifunza basi hata watu ambao wamefanikiwa kwenye hiyo sehemu ambao wewe unaenda kuomba kazi, wamefanyaje mpaka wakaenda kule. Hata kujifunza tu ile jambo ni hatua, kuliko kusema tu unakaa sehemu moja unasubiria. Kama unaogopa kuongea na watu wengi, jaribu hivyo. Kama unaogopa labda watu watakukosoa, anza kuongea hata na sehemu ambayo hata watu hawapo. Ongea, utaona makosa yako mwenyewe, utajirekebisha, afu baadaye unaenda kuongea mbele za watu. Kwa hiyo hatua ndio main point ya kuondoa hofu na kujenga ujasiri. Utafanya vitu vyote, lakini usipochukua hatua utajikuta huko hapo hapo. Hatua ndio inakusogeza wewe kutoka kwenye hofu kwenda kwenye ujasiri. Na hatua, anza na hatua ndogo ndogo. Usitake kwa siku moja tu ukatengeneza ujasiri. Kama ulikuwa unaogopa kuongea labda na mtu unayempenda labda kwenye issue za mahusiano, au kama ulikuwa unaogopa kwenda kuanzisha biashara, usianze tu kwa siku moja ukafanikisha yote. Anza kutafuta wazo la biashara, jina la biashara, taratibu utaanza kuona kwamba akili yako inaanza kuamini kwamba ile hofu ilikuwa sio vile ambavyo inategemea. Kama nilivyosema, akili yetu huwa ina tabia ya kutengeneza vitu kwa ukubwa mkubwa ambao hauna uhalisia, kulingana na mambo ambayo tumeyapitia zamani au mambo ambayo tumeambiwa au vitu ambavyo vimezoeleka katika jamii yetu ambavyo tunaviona. Kwa hiyo ukianza kufanya hatua, akili yako itaanza kuona kwamba hivyo vitu kumbe havina uhalisia kama vile ulivyokuwa unafikiri. Lakini hatua ya tano, kubali makosa na kukataliwa. Hakuna mtu ambaye ni jasiri asiye ambaye hakuna mtu jasiri asiye hakuna mtu jasiri ambaye hajawahi kukataliwa au kukosea. Makosa sio ishara ya udhaifu, ni ishara ya ukuaji. Unapokubali kuwa kukosea ni sehemu ya safari, hofu ya kushindwa inapoteza nguvu. Kumbuka, watu wengi hawakumbuki kushindwa kwako kama wewe unavyokumbuka. Kubali kwamba umekosea, hata kama unapochukua hatua, kuna sehemu kweli unaweza ukakosea. Kubali na jifunze. Kwa mfano labda umeenda kuongea mbele za watu ukakosea, watu wakakucheka. Kubali kwamba nimekosea kweli, sija present vizuri. Unapokubali utajifunza. Unapokataa huwezi kujifunza. Wapo watu wengi waliofanikiwa katika maisha walianza kwa kuchekwa, kukosolewa. Kwa mfano mwigizaji Arnold Schwarzenegger alivyoenda kuomba nafasi ya kuigiza filamu, aliambiwa hawezi, mwili wake ni mkubwa, unatisha, hawezi kuigiza filamu. Lakini baadaye alikuja kukubalika na sasa hivi ni mmoja wa waigizaji wakubwa sana kule Marekani na ameweka historia kubwa. Kwa hiyo kubali makosa na kukataliwa. Kuna sehemu kweli unaweza ukaenda kuomba nafasi ukataliwa. Kubali hiyo na jifunze, na jiulize kwa nini umekataliwa, alafu leta mabadiliko katika hiyo sehemu, utakuwa umejengeka na umejifunza. Lakini hatua ya sita, jenga ujasiri kila siku. Ujasiri ni misuli, kadri unavyoitumia ndivyo inavyozidi kuwa imara. Zipi changamoto ndogo ndogo kila siku zinazokutoa nje ya eneo lako la faraja ambao tunaita ni comfort zone, yani sehemu ambayo unajisikia amani. Hadi mnapoweza kufanya mambo yanayokuogopesha, hofu inapungua na kujiamini kunaongezeka. Sasa jitahidi kuwa unafanya vitu ambavyo vile unavyoviogopa kila siku, kwa sababu kadri unavyozidi kuvifanya vile vitu ambavyo unaviogopa, kwa sababu si binadamu tuna eneo ambalo tunaliita comfort zone, sehemu ambayo tunafurahia kwamba sehemu ambayo sio la mateso, ambalo unakuta unaamka saa 4 kila siku, umeshazoea, labda unachelewa kazini. Hiyo ndio maeneo ambayo wewe unafurahi. Lakini sasa ukitoka kwenye maeneo hayo, maana unatoka kwenye comfort zone. Kama ulikuwa unaogopa kuongea mbele za watu, anza kujaribu kuongea na watu wawili. Hapo taratibu unaweza kufanya vile vitu ambavyo vilikuwa vinakuogopesha. Kama unaogopa labda kuongea na umati mkubwa, tafuta namna yoyote ambayo unaweza kuanza na watu wachache, baadaye ukajengeka na ukaongea na watu wengi zaidi. Kwa hiyo unapofanya mazoezi ndipo unaanza kupunguza nguvu ya hofu na kujenga Ujasiri. Kwa kila siku tafuta jambo ambalo unaona hili ndio naliogopa, alafu anza kufanya taratibu. Usifanye hatua kubwa, fanya kila siku hata kidogo kidogo. Kama ulikuwa unaogopa labda kwenda kuanzisha biashara mpya, anza taratibu hata kufuatilia ile eneo ambalo unataka kufanyia biashara, uliza bei yake, uliza biashara yake inaendaje. Kama unaogopa labda kuongea labda na mtu ambaye unampenda, hata msalimie. Taratibu unapoanza kujengeka hivyo, utaanza kupata ujasiri na baadaye akili yako itaanza kuamini kwamba hili jambo linawezekana. Sasa hofu mara nyingi hauwezi kuimaliza kabisa, lakini inaweza kudhibitiwa. Wewe ndio unapaswa kuamua kama utaishi maisha yanayoongozwa na hofu au maisha yanayoongozwa na maamuzi. Na ujasiri sio kutokuwa na hofu, bali ni kuchagua kusonga mbele hata kama hofu ipo. Anza leo, anza sasa, anza na hatua ndogo ndogo. Kikawaida sio kwamba hofu haiwezi kuondoka kabisa katika miili yetu. Kama nilivyosema, huwa ni ishara ambayo inatuambia sisi katika sehemu ambazo tunakuwa kwenye hatari. Kwa hiyo kinachofanyika kwamba unatakiwa tu ujue namna ya kucontrol hofu yako, sio yenyewe control wewe, kwamba kuna vitu ambavyo sio vya hatari, lakini mwili wako unakwambia uviogope. Kwa hivyo vitu sasa ndio tunavizungumzia kama atakao viongozi. Kwa hiyo huwezi kuimaliza kabisa hofu ikaisha mwilini, kwa sababu huwa ni hisia ya kukulinda wewe kutokana na hatari ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo jitahidi, anza leo, anza kuchukua hatua ndogo ndogo ambazo zitakusaidia wewe kuondokana na hofu yoyote ambayo inakusumbua. Kama una swali lolote unaweza ku comment katika sehemu ya comment section, lakini usisahau kusubscribe. Karibu tena kwa masomo mengine ambayo tutaenda kuzungumzia maisha na mafanikio binafsi ya kukujenga na kusaidia katika kuinuka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Asante sana na karibu tena.